Dirisha dogo la usajili linatarajia kufungwa kesho Jumatatu Januari 15, 2024 saa 5:59 usiku. Katika dirisha hili mpaka sasa Yanga imekamilisha usajili wa wachezaji wawili ambao ni Shekhani Hamisi kutoka JKU na Augustine Okrah kutoka Bechem United, huku ikimtoa kwa mkopo Crispin Ngushi kwenda klabu ya Coastal Union. Wananchi wanasubiri kwa hamu kuona Yanga inafungaje dirisha hili. Taarifa za ndani zinabainisha kuwa hesabu bado hazijakamilika. Maboresho ya safu ya ushambuliaji ndiyo yanayosubiriwa kwa hamu ili kuongeza nguvu eneo hilo. Baada ya kuondoshwa katika michuano ya Kombe la Mapinduzi, kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi alibainisha kuwa michuano hiyo ilimsaidia kubaini mapungufu ya kikosi chake na aina ya maboresho ambayo aliyahitaji yafanyike. Aliwasilisha mapendekezo yake kwa uongozi wa Yanga na sasa ndani ya saa 24 itafahamika waliotoka na walioingia. Wapinzani wao Simba nao baada ya kurejea jijini Dar es Salaam wakitokea Zanzibar walikocheza mchezo wa fainali Kombe la Mapinduzi na kupoteza mbele ya Mlandege FC kwa bao 1-0. Uongozi wa klabu ya Simba utakuwa na saa 24 za maamuzi magumu. Kocha mkuu wa Simba Abdelhak Benchikha alitoa mapendekezo kwa uongozi kuwa anahitaji kuletewa mshambuliaji mwingine. Kupitia michuano ya Kombe la Mapinduzi imedhihirika kuwa Simba inahitaji mshambuliaji na pengine kiungo namba 10. Kikosi cha Benchikha kimetengeneza nafasi nyingi katika michuano hiyo, lakini ufanisi wa kuweka mipira nyavuni ni mdogo. Ni wazi katika dirisha dogo sio rahisi kupata washambuliaji wa daraja la juu, lakini wanapatikana kama uongozi utakuwa tayari kutumia fedha kuvunja mikataba na sio kusubiri wale ambao wamemaliza mikataba yao. Wanasimba wametega sikio na wanasubiri kuona uongozi wao utafanya nini katika muda uliobaki wa dirisha dogo. La sivyo, katika mkutano mkuu utaofanyika baadaye mwezi huu patachimbika.